Wale wachache ambao bado hawajahama, nasimama hapa na natoa kauli ya serikali. Wale ambao waliolipwa fidia kwenye shamba la serikali Utegi wanatakiwa kuondoka baada ya ule muda wa notisi kuwa umefika, kwa sababu malipo yalikuwa yanaenda tofauti tofauti. Kuna wale walioanza, wale wengine wameshaondoka tayari, kuna wengine wamebakia wachache, karibu 80% wameshaondoka, wachache waliobakia 20%. Naomba muwafikishie taarifa kwamba muda ukifika ni lazima waondoke kwenye hilo eneo, kwa sababu fidia imeshatolewa na kila mtu amelipwa. Sasa ni muda wa kupisha lile eneo ili liweze kutumika kwa matumizi ya serikali. Hatutakubali mtu ambaye amelipwa fidia aendelee kubaki kwenye lile eneo. Kwa hiyo muwafikishie huo ujumbe kwamba wanatakiwa kuhama na wenyewe wanajua. Lakini pia nasikia kuna watu wanapita kwenye mitaa yetu huku wanageuza maneno kwamba fidia utafanyika tathmini mpya. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hakuna tathmini mpya itakayofanyika. Wewe umelipwa pesa, tumia vizuri hizo pesa kufanya maendeleo. Hawa ambao wanageuza maneno, huo ni uongo.
Ndugu zetu wamebaki kule, sijasikia unasema wale ndugu zetu ambao ni marehemu, sijasikia unaongelea kama tunalipwa au napo tuame tu hivyo hivyo bila kujua tunalipwa. Maana ulikuja pale ukatuahidi baada ya mwezi mmoja tutakuwa tumelipwa. Sijasikia umeongelea leo.
Shule haijapatikana, watoto wao wako pale na haijapatikana sehemu ya kwenda kujenga shule. Hawa wanafunzi si kama tumewaua kisaikolojia, si tumewaua kielimu? Serikali inafanya nini? Mpango wa serikali unakwenda kikamilifu. Serikali ndio iko juu ya mambo yote. Kwa nini haikufanya mpango mapema wakati unajua kwamba watu wa Bengi wanahamishwa, watoto wao wanasoma pale, hawakutafutiwa sehemu waende wakae kwa pamoja, shule ijengwe karibu yao ili watoto wao wasifadhaike kielimu.
Nimesikia maeneo yakitajwa tajwa, lakini eneo hili ambalo tupo sisi ni eneo fasaha na nina saa zaidi, kwa sababu liko katikati ya watu. Na hivyo kama tunapinga kwamba ni dogo, mijini tunakwenda wana maeneo madogo sana, lakini shule zipo. Ukiangalia hata pale Mkendo Musoma hapa ni barabara shule, lakini watoto wanasoma pale. Sasa hapa kuna tatizo gani hapa?
Ingia. Sijui kuna watu wanafungua kesi, hatuwezi kuwazuia kufungua nini kesi, lakini na nyinyi pia mjiongeze. Mara ya kwanza mmechangishwa, hivi hiyo kesi imefikia wapi? Mahakama yetu ya Tanzania ina utaratibu mzuri sana, maamuzi yake yote yako wazi. Kwa hiyo hao wanaowachangisha waulizeni, hivi hayo maamuzi ya mahakama yako wapi? Akuonyeshe hiyo nakala ya nini ya hukumu.